Habari za saa hizi mabibi na mabwana ambao unaendelea kutufuatilia kila siku popote ambapo mlipo, tunawasalimu na salamu zetu ziwafikie. Afrika imejaliwa lugha nyingi sana ambazo zinazungumziwa Afrika, lakini pia Afrika ina tamaduni na asili mbalimbali mbali sana ambazo zinavutia na zingine pia zinaweza kushangaza. Leo tuna kijana wa MOTV, tunataka tupige naye story aweze kutuambia ni mambo gani ambao wanafikiria sana kuhusu culture ya Afrika na ni malengo gani sasa hivi ama projet yenye biko nayo sasa hivi juu ya kuweza kurealize vitu ya mingi kuhusu culture ya Afrika. Felix Eslon.
Asante sana bwana journalist. Unajua kwa sasa hivi MTV sisi ni kwa ajili ya mila, desturi na tamaduni hasa za Babembe, ndio maana ya MTV. Sasa vile kwa saa hii tuko nafaa mada, tunafaa mada madeba, na hivi tuko mpango ya kuanza kufundisha watu lugha yetu ya asili Kibembe, hasa kwa wale ambao wapo nje ya Kongo, zaidi sana bale benye beko nje ya territoire ya Fizi. Njo leo mpango yenye MTV iko nayo.
Projet ya MOTV sasa hivi ni kuweza kufundisha batu Kibembe bale wenye habajui Kibembe, kama gisi unatoka kuconfirmer. Mais tunapenda tujue, batu wangependa kujua systeme ya enseignement itakuwa namna gani juu batu waweze kufundishwa Kibembe, na saa hii hiyo projet yenu ishafikia fasi gani?
Bo, unajua ndugu yangu, dunia leo ilishaendelea sana na kuko njia mingi sana za kufunza watu Kibembe. Kwanza ya kwanza ni njia ya chaki na tableau. Tunaweza tumikisha, tunafanya fasi, tunafanya saka école kwa kufundisha watu Kibembe. Lakini kwa saa hii MTV haitaingia kwanza mwele ma processus, kwa sababu unaona muvile surtout Kinshasa batu ya mingi beko na kuokipe na masomo. Si sai tutajibaze na réseaux sociaux, tutakuwa nafanya ma apprentissage en ligne. Donc tunafanya video, tunaambia batu itakuwa na se passer tout bien juu itakuwa na dépendre na muda yenye mtu iko nayo. Tukisema tuko na organiser ya matableau itakuwa difficile sana, kwa sababu kuko bale batoto wenye banaendaka ku masomo asubuhi anarudia magharibi. Lakini kupitia réseaux sociaux tutakuwa tunafanya apprentissage yetu en ligne, anaweza kuwa hata 23h ndio anapata muda, anatilia mtoto ile lugha, tunafanya Kibembe, tunamuexplique mu Kiswahili na vitu vitaenda mzuri sana.
Tutazamie video ya kwanza ya Jifunze Kibembe na MOTV wakati gani?
Bo, video ya kwanza ya Jifunze na MTV haiko mbali sana. Jifunze Kibembe na MTV, video ya kwanza haiko mbali sana, ila tunapanga baada ya haitakamata hata mwezi, kwa sababu tuko kwenye shamra shamra na kuangalia jinsi gani ya kupanga vitu. Tunajua tena ni lugha ya asili, tunatakiwa tufundishe watu ipasavyo, na tunatakiwa tuanze ku A mpaka ku Z. Tunaanza ku A kuchanga na B ni ba mkibembe. Tata banaandikaka hivi, banasemaka hivi. Ile njo kazi yenu MTV tuko nayo, na kwa sababu ya kupanga mzuri kazi tuko na janda, tuko na angalia bazee bale benye baliishi sana mu malobonga, ha? Lobonga ile manyumba ile ya mafundisho ya wazee, ndio tungana tembelea wazee, banatupatia kwanza kidogo ya maconnaissance, banatuambia hii inakuwaka hivi inakuwaka hivi, kusudi tukiefanyia batu babembe wote ule mwenye kwa matatizo kazi ya mzuri.
Mbali na lugha ya Kibembe ni kitu gani kingine kene munaona munaweza mkafanya muhimu TV juu ya kuweza kuvaloriser culture africaine?
Tofauti na ile ni sikukate, utaonesha mubembe mila na desturi za mubembe.
Karibu.
Mubembe atakaenda oa, mubembe alikuwa anafanya hivi. Mubembe wakati ya hivi, kama kijana mkubwa na mdogo mnazaliwa baba moya na mama moya, mtoto mdogo hawezi oa mbele ya mkubwa. Tutakuwa naonesha batu vile vyote. Sasa inatubidi tutembelee kwanza wazee batujuze vile vyote.
Kama we ni kijana ambaye huenda ulizaliwa mbali na Fizi au kuongea Kibembe ni kitu ambacho ni kigumu sana kwako, basi MOTV ina mettre en disposition kipindi spécial kitaitiwa Jifunze Kibembe na Emo TV, na hivyo kitakuwa na peperushwa kila wiki, kitakuwa na peperushwa mada tofauti tofauti za kujifunza Kibembe. Na basi tunakuomba uweze kujiabonner juu uweze kurecevoir ma notification zetu za kila wakati yenye tutakuwa natuma ma video zetu. Ulikuwa nami Moise Sudi Israel, na nyuma ya kamera fundi mitambo ni Jean Sudi Mustafa, alishirikiana na Felix Esloni ambaye alikuwa mwaliko wetu siku ya leo. Asante.